Bana, naitwa Temperature Tatino, karibu sana katika channel yako pendwa ya Ngagesa Online TV. Tunapatikana kupitia YouTube channel yetu, na unachotakiwa kufanya ni kubonyeza neno subscribe, alafu ukishalibonyeza linabadilika rangi kutoka jekundu kama la kuwa kalalisi fulani hivi, alafu nakuwa subscribed, then unabonyeza alama fulani ya kikengele, unakuwa umeshapata notification zote ambazo tunaposti vipindi vyetu kupitia hapa hapa Ngagesa Online TV. Enjoy your day. Before mbele yako ni mdada fulani mzuri sana kama unavyomuona kwa mbali, anafanana na mdada fulani anaitwa Ruby, anaimba sana. Tutafahamu vitu vingi sana hapa hapa kupitia Ngagesa Online TV. Mambo, you're so cute.
Poa. Thank you.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Hawa Thabit Abdul, famous as Sultana.
Hawa Thabit Abdul, jina fulani sio geni kwenye tasnia ya mziki.
Yeah. Ni mwanamuziki, mwimba I mean msanii wa taarab, mpiga kinanda, keyboard master Tanzania.
Ah, ndo mzee wako. Acha bana.
Eh, ndio.
Sasa tuanzie kwanza kwa Thabit Abdul. Kama mzee alikuwa kwenye zile mambo na umeingia kwenye hizi mambo za kuimba, hakumaindi au support yake iko vipi?
Hapana, ananisapoti pakubwa sana mpaka hapa nilipofika. Ni mtu ambaye nipo naye bega kwa bega. Yaani ana appreciate ninachokifanya.
Maana kwa wazee wengi au wazazi wengi wakiwa let's say wanaimba, hawatamanigi watoto wao nao waje kuimba, kufanya music au wanaigiza, ila kwa babako imekuwa tofauti.
Unajua mzazi wangu ni mmoja kati ya wazazi ambao wana appreciate, I mean wana respect kipaji. Kwa hiyo kama yeye alivyokuwa mdogo baba yake alimsupport mpaka akawa famous Thabit Abdul, kila mtu anamjua, why mimi asinitimizie malengo yangu?
Sababu kuu kwamba kwa wadada ili mpate majina kuna kuwa hapa katikati mambo yanakuwa mengi mengi, unaelewa, of course ma producers wanawataka, ma directors and stuff like that. Lakini kwake ameachia moyo. Umemwaminisha nini kwanza
Mwanzo ilikuwa ngumu kiukweli, na hasa huu muziki wa Bongo Flava. Sababu mimi direct nilianza kwanza kwenye cover cover. Kwa hiyo nilivyosema nataka niingie kwenye Bongo Flava, akaniambia hapana, huo muziki bwana hapana. Wewe peke yako uingie tu mkoko mkoko, hapana. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba producer ambaye nilikuwa nafanya naye mara ya kwanza tulipofanya ile cover ilivyoenda, manager wangu Nidi akani DM, baada ya kuniDM akani request kunisimamia na tukakutana tukafanya biashara za mikataba.
hapo kwenye kukudm hapo?
Yeah, kwa hiyo of course niliona ni fursa nzuri kwa sababu kwake ilikuwa ni kampuni mpya. Aliniambia na kampuni Mituno Empire inahitaji msanii wa kike. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kama fursa kwa sababu nilitamani kumilikiwa na kampuni ili nimwaminishe babangu kwamba niko mikono salama. So baada ya hapo kun DM sikuchelewesha kiukweli, yani ilikuwa ni chap kwa chap kwa. Kwa nilifika pale, yeah, wakanipima vitu vile vitatu hivyo, wakagundua kwamba yes nina uwezo, tukafanya biashara.
Mwanzoni ulikuwa mfanya cover za msanii gani hasa?
Nandy.
Nandy. Kwa nini Nandy?
Nandy.
Na appearance yako upo kama Ruby.
Kwa wakati huo why Nandy? Kwa sababu Nandy ndo ambaye nilikuwa na concentrate sana naye, though Ruby ni msanii mzuri pia, lakini Nandy kwa sababu kwanza alinijaa moyoni. Yes, yani nampenda tangu anaanza kuimba. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani akifanya nyimbo mimi nilikuwa natamani nifanye cover ya wimbo wake. Na nashukuru hata cover yangu moja aliipenda. Wimbo wake kipindi niko Kivuruge ndo nilofanya. So ukanipa nafasi ya kutambulika kwamba hey, kumbe Hawa Thabit Abdul Sultana ana kipaji. So safari yangu ilianzia hapo na baba yangu naye aka appreciate kwamba kumbe uko serious na muziki wako, basi endelea. Yes.
Na ngoma zako, kwanza ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwaje? Alafu unaweza ukatupata vionjo vile vitatu.
Wimbo wangu wa kwanza unaitwa Momba Hajamaliza, ni taarabu. Nilianza kwenye taarabu. Baada ya hapo nikashift kwenye Bongo Flava.
Kwenye Taarab baba ndo alikuguide.
Yes, kila kitu, mziki na kila kitu, kwa sababu alitaka kunitambulisha kwanza. Then nikashift kwenye Bongo Flava, nikafungua na wimbo wa Nimeloa. Unaitwa Nimeloa, ni wimbo fulani wa mapenzi special kwa wale lovers wote ambao wanaenjoy mahusiano.
Nipe mimi na mimi enjoy kidogo, you know that thing baby.
Penzi kidudu maradhi nikiwa nawe no kutendwa, na usinipe wasiwasi nikawaza siku kutemwa. Ubasi fichilisha fichuka upembe kilemba, ubasi chonde chonde oh baby, nimeloa nimeloa kwa uba zako we, mapenzi yako baba.
Inatosha, inatosha.
Yeah.
Sasa ngoma zako unaandika mwenyewe au kuna mtu anakuandikia?
Mimi nyimbo zangu zote naandika mwenyewe.
Acha bana.
Sijawahi kuandikiwa
Kipaji kikubwa sana.
kutoka kwa baba.
Tukiendelea kwenye interview yetu, umefanana na Ruby, na kwako una feel vipi?
Na feel proud kufananishwa na msanii mkubwa kama huyo. Na mheshimu, na mrespect, na mpenda. Ni kitu kikubwa sana kwangu.
Ulifanya jitihada gani za kukutana naye hivyo na hata kufanya kopi za nyimbo zake ili uzidi kumleta awe karibu yako, umake tension Ruby?
Nani? No, Ruby sijakutana naye. Though tumepitia wote chuo kimoja THT, yes. Mimi pia nilijifunza pale, lakini sikupata bahati ya kukutana hivi face to face. So watu wakiniona mimi ndo wanasema, "Eh, ukafana na yule hivi na hivi." Yeah.
Kwa nini sasa usitumie hiyo kiki kwenda mjini? Maana sasa wasanii bila kiki hamtoboi ujue.
Sasa mimi sipendi kiki, mimi napenda kuishi real.
Utachelewa.
Nitachelewa lakini nikifika nimefika. Lakini unajua sometimes kiki zinaweza zikagombanisha, zikafanya nini. Kiki zina matokeo hasi na chanya. So inategemea ni kiki ipi wewe unaitaka. Sasa kwa mtu kama Ruby maybe licha ya kufanana kwetu labda tufanye kazi pamoja na tuko kwenye hiyo process, kwa sababu ni mtu ambaye niliwish kufanya naye kazi. Kwa hiyo management yangu inafuatilia hilo swala.
Lini sasa tutarajie kitu kama hiko?
Inshallah siku yoyote, mwezi wowote, kwa sababu sasa hivi tuko na project hizi kama unavyotuona hapa location. Tukimaliza hizi nafikiri meneja akiona ni wakati sahihi wa mimi kufanya kazi naye basi tutafanya.
Bado unaimba Bongo Flava au ni aina fulani ya mziki ndio ambao milele na milele huwezi kubadilika?
Yeah. Naipenda Bongo Flava. Yani kwa mfano kama sasa hivi Singeli nimefanya kwa sababu nilitaka kuchange kidogo. Unajua mziki wetu wa Tanzania ni kama keki ya taifa. Kila mtu anamega anapojisikia. Kwa hivyo hata mimi nikaona nisifanye tu Bongo Flava, sijui taarabu, sijui miduara, nifanye na Singeli pia kwa sababu ni mziki wetu wa nyumbani. So nikaguswa kufanya mziki wa Singeli na nashukuru Mungu nimefanya Singeli. Inaitwa Imeenda hii. Nimefanya na Mdogo Elisha, ya kama unavyotuona tuko location tunafanya jambo.
Na sasa kwa nini kuanza kufanya mapiano? Singeli ni mziki fulani uko down, ila mapiano sasa uko so hot, ukienda clubs and stuff like that watu wana vibe na mapiano. Ukuona hiyo fursa?
Ndio maana nikakwambia mziki ni kama keki ya taifa. Yaani kila mtu anamega anapojisikia. Kwa hiyo mimi sio kama
Sasa pia wanatakiwa uende na nanilia.
sawa, mapiano nimefanya ila ipo ndani. Wakati sahihi ambao management
Sasa kwa nini unaweka ndani?
ni kwa sababu mimi sijifanyii maamuzi mwenyewe. Nasikiliza management inavyosema, sasa hivi utaachia Singeli, naachia Singeli. Sasa hivi utaachia mapiano, naachia mapiano. Kwa hiyo sifanyi maamuzi mimi, ninasimamiwa. So I have to respect uongozi wangu.
Sasa huoni kama wanazingua?
Hapana, management yangu ni watu wenye akili timamu na nawa respect sana. Kwa sababu ni cabinet sio chini ya watu 20 wanakaa wanajadili.
No matter what, lakini unatakiwa uangalie sasa hivi trending watu wanataka kitu gani. Ukiangalia Platinum, Zuchu, Mbosso, Sui Selemani, hivyo mpaka Fid Q, legend la hip hop limeimba amapiano.
Unajua kila mtu anakula urefu wa kamba yake, na sio kwamba anachokifanya mwenzio na wewe ukifanya utafika pale alipofika yeye. Kwa labda kusema Zuu labda na management yake, wao kwa wakati huu wameona ye mwenyewe kaambiwa kwamba fanya mziki huu kwa kipindi hichi. Kwa hivyo sio kwamba mimi management yangu hawajui umuhimu wa kufanya mziki huu kwa sasa hivi kutokana na biashara, lakini kila mtu ana target yake katika mziki. So kuna wakati utafika nitaambiwa niachie mapiano, nitaachia wimbo wangu.
Hapo hapo kwenye mziki biashara, kwa nini sasa biashara yenu ya mziki hamuifanyi in serious way? Mi bado kilio changu tukuone kule kwenye mapiano
Labda kama hunifuatilii sana, lakini mimi listen, ngoja nikwambie kitu kimoja.
na kufuatilia way back.
Mimi kama utafuatilia sana page yangu, niko yani naweza nisi posti kuonyesha kwamba sasa hivi naachia mapiano, labda kujiproud kwamba nakaribia kuachia mapiano, lakini I mean, management yangu ndo inayojua kwamba huyu mtu tarehe ngapi mwezi wa ngapi ataachia mapiano. Kwa hiyo siishi kwa ajili ya watu, naishi kwa ajili ya kurespect management yangu na biashara pia. Though mapiano kwa sasa hivi ni wengi wanafanya, wengine wanafanya kwa kuiga, sio kwa biashara, kwa sababu anamuona mwenzie kafanya. Kwa hiyo mimi Sultana sio wa kuiga, mimi nafanya kutokana na soko na management inavyonipangia.
Sasa Sultana, ukizingatia mtoto fulani mzuri sana sana sana, so beautiful, na unajua kabisa mziki wetu wa bongo kwa wadada hapana, Be honest. Wangapi wanaume wangapi wanaku DM, ma producer studio, directors? Be honest hapa ili usiwadanganywe wadada kama wewe wakasema hakuna hizo mambo, waingie kwako.
Ni wengi, ni wengi, siwezi kuongopa, ni wengi sana. Lakini mimi sifanyi biashara ili watu wani DM kwa kuni approach. Hapana. Hii ni biashara yangu. Kwa hivyo na mimi mbali na biashara kwenye maisha yangu private, niko kwenye relation. So yes, serious kabisa.
Serious relationship.
Na siwezi kubabaika na hizo DMs za watu kwa sababu ni watu ambao walimuona Sultana akiwa hivi kisanii, lakini kwenye maisha yangu reality, I mean, I'm in a relationship and I respect my boy.
Haya, huyo boy wako umemsema mwenye boy yupo kwenye hizi tasnia yetu au
50-50 kwa sababu sana sana ni mfanya biashara, naweza nikajibu.
na ulimpata kwenye mziki?
Hapana.
Alikuona hivyo
Hapana, hapana, sikumpata kwenye mziki. Sisi tumekutana kwenye biashara na ni mfanya biashara, though ana appreciate mziki na ndio maana ananisupport.
ana kitita,
Oh, of course yes. Ndio maana napendeza Sultana kama unavyoniona.
ukashawishika na kitita, na kutokea wenye vitita kama yeye au saidi yake,
Hapana. Hapana, huyo ndo wa kwanza na ndo wa mwisho.
acha bana.
Hapana, siwezi kushawishika na pesa, hapana.
Kwa tutarajie ndoa kwa jamaa
Inshallah.
ya kweli.
Tuseme inshallah, tuseme inshallah Allah afanye heri.
Na sasa mafanikio yapi umeyapata kwenye career yako ya mziki?
Makubwa, makubwa sana kwa sababu nyimbo zangu zimeenda na pia nimepata bahati ya kufanya collab na wasanii wakubwa sana ambao wanaheshimiwa hapa kwenye tasnia yetu ya muziki. Dully Sykes, Mzee Yusuf, I mean, Mdogo Elisha, yani na wengine na wengine, kwa sababu nimefanya project nyingi kwa kweli na nyingine zinatarajia kutoka. Kwa hiyo nimepata mafanikio makubwa ikiwemo na kuongeza connection, kuongeza mashabiki ya wanaopenda muziki wangu.
Sasa hivi mziki watu wanataka ukiachia audio na video liende na chupa chupa chupa, na wewe management yako inafanya hivyo au ndo audios nyingi kuliko machupa?
Mimi ninapoachia audio na video sina gap kubwa la kusema kwamba nikiachia hii baada ya miezi mitatu ninaachia video, hapana. Kwa mfano kama hapa location wimbo ninao shoot, utakuta yani siku ambayo nitaachia video ndio siku ambayo nitaachia audio. Kwa maana watakao sikiliza wasikilize na watakao view on YouTube wata view. Yes, tuko kidigitali zaidi.
Hapo hapo kwenye kidigitali sasa hivi wasanii wengi sana wanaotumia mtandao wa TikTok kuwafikishia ujumbe. Kwako hujaiona hiyo opportunity?
Ipo. Nipo on TikTok and wimbo wangu ambao nimetoka kufanya Mama Shughuli una trend sana on TikTok. Kama unaona ina million, 4 million kitu kama hiko on TikTok.
Na sasa hivi TikTok inalipa.
Yeah.
Ushaanza kupata hela kupitia TikTok.
Maokoto yapo.
Maokoto.
Yani hapa na vibe maokoto yapo, of course namshukuru Mungu, maokoto yapo on TikTok. Kote kwenye all platforms na maokoto yapo.
Kwenye hapo kwenye maokoto, manager wengi au management nyingi wakisha kusaini pale, kuna kile kipengele cha account zako za social media ikiwemo YouTube, Instagram, TikTok, wanazibana all platforms, wanaziminya. Maokoto kule hawakai mezani kuangalia usawa. Kwa upande wako management yako inakufanyia huo unyama au ndo
Hapana. Kwanza unatakiwa uelewe kwamba management yangu ni watu ambao wanajielewa na wanaelewa soko. I mean,
hapa mnaotetea, baadaye mkisha mkataba ukivunjika ndo yale akina Meja Kunta alipokonywa gari akawa analialia,
unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna wakati wasanii wanashindwa kuenda sawa na management zao, na kitu kingine kinachofanya mpaka watu wanapokonywa hivyo vitu nini na nini.
na sababu ni maokoto.
Yeah, of course. Unajua sio management zote zinazokuwa zinatenda haki kwa wasanii na sio wasanii wote ambao wanakuwa wanaenda sawa na management zao. Sababu mimi ninavyoelewa management ni kwamba wanasimamia kila kitu cha msanii, unapoishi, unachomiliki, kila kitu, yani kila kitu, muziki wako na kila kitu. So maokoto yanapoingia, wewe msanii hutakiwi kuwa na mabavu ya kusema kwamba nataka pesa nyingi wakati kuna management ambayo ilikuwa inakupambania wewe mpaka umeonekana. Wasanii wanatakiwa waelewe hicho kitu. Kwa hiyo mpaka unakuta huko kupokonyana hivi na hivi ulivyovimiliki baada ya maokoto ni kwa sababu umehisi kwamba umenyonywa wakati unasahau kwamba nyuma kuna watu walitoa pesa zao wakainvest kwako mpaka wewe umeonekana. You understand? Yes, kwa upande wangu mimi management yangu, mkataba wangu haunibani.
Kila kitu kiko on, yani kiko free kwangu, na ndio maana nimekubaliana nao na tunafanya biashara.
Hapo hapo umetuambia wanakusimamia kwenye kula, kuvaa, unapoishi. Sasa bwana, tukakuona unaenda kununua nyanya za 300. Ulivyotuona ukatukimbia. Kwa management ya kusimamia nyanya za 300.
Hapana, kama umeninukuu vizuri nimesema hivi, management huwa zinasimamia msanii anapoishi, anachokula, anachomiliki, mziki wake kwa ujumla.
Kuna Sasa kwenye wewe ushakuwa brand kubwa, unaenda kununua nyanya za 300 seriously?
Sasa ngoja nikwambie, mimi Sultana, unajua mimi ni Mswahili of course, and
Supermarket, main market,
mimi si fake maisha. Watu wanatakiwa waelewe, mimi si fake maisha. Ninapokuwa no, hakuna nyenzo 300.
nyanya ya 300.
Kinachomata ni kwamba yani unajua wasanii wengi wana fake maisha sometimes. Sometimes inakuwa ni kwa ajili ya kujibrand, lakini wanapitiliza kwenye kufake maisha. Unakuta mtu uwezo wako ni wa kununua nyanya ya 300, alafu unapost uende supermarket kununua nyanya 10,000 maybe.
Sasa mbona ukakimbia?
No, kwani umeniona wapi wewe kwamba mimi nakimbia? Hapana, sijawahi kukimbia actually. And sometimes nikiwa nyumbani naishi real na watu wangu wa street na wananipenda kwa sababu mimi naishi real. Si fake kwamba eti kwa sababu ni Sultana yuko pale kwa hiyo nyumbani ndo niwavimbie watu, hapana. Mimi yani niko very fair. Yani unavyoniona ni niko
Strong.
yeah, kwa sababu naishi na watu vizuri na siwavimbii watu kwa sababu eti ni Sultana.
Superwoman.
Yes, actually.
So Sultana, apart from hii project, tutarajie ma project gani makubwa makubwa hivyo?
Ya kolabo za kutosha, zipo kolabo ambayo nimefanya na Lunya, ipo kolabo ambayo nimefanya na Kontawa. Kwa hiyo wategemee baada ya mziki huu wa singeli, sio kwamba kwa sababu Sultana anaimba singeli sasa hivi basi ndo ataendelea mziki wa singeli, hapana. Management ikisema naachia piano, naachia piano, achia nyimbo zako za Bongo Flava, naenda na wakati sebene, mimi naenda kokote kwa sababu mimi ni mwanamuziki, nafanya kila aina ya muziki.
Ngoma imeenda afu tukuone kwenye Wasafi Festival.
Ni kwa sababu unamaanisha wimbo huu ambao nashuti.
Nyimbo zote huu hivyo tu.
Ukizungumzia festivals, naweza nikasema festival,
Au management haijaita zile shobo shobo kwa shobokea hivyo.
unajua unaposhobokea festival kuna mawili, wale wanaoandaa festival wa kurespect au wakushushe. Msanii
Pale ndipo msanii unaonekana unamwimbia nani?
ni sawa, kwa sababu hata nilipotoka nimefanya sana show ili mradi tu kujibrand Sultana, kujua Sultana na uwezo fulani, lakini kadri ninavyozidi kwenda siwezi tena kuendelea kufanya hizo show za free kwa kujishusha brand yangu, kwa sababu management inanipambania. Kwa hiyo siwezi kuidhalilisha management yangu kwa kushuti, I mean kuperform show nyingi za bure. You know, kwa hivyo
Hata ufunguzi tu pale, bwana Sultana on the stage, watu
kila kitu kinaenda na wakati. Wakati niliopo sasa hivi sio wa Sultana kufungua show. Ni wakati wa Sultana kupewa maokoto na kufanya show kali, kwa sababu
Sasa ndo hizo hatukuoni wanazengo kwenye Wasafi Festival tunakutaka.
wewe ndio unioni. Hapana, wewe ndio unioni. Listen, Wasafi Festival nimefanya mtaani kumenoga, nimezunguka nao mashamsham, nimefanya nao.
Taka hii sasa hivi imeenda na ngoma yako imeenda, imeenda kweli.
Sasa wimbo huu hapa bado sijaachia. Nimekuambia niko kwenye video hapa na shuti. Nikiachia video na audio itakuwa available. Kwa hiyo utegemee kuniona kwenye festival zote.
Shukrani sana.
Thank you so much. I love you.
Kuna kitu gani unatamani sasa uambie fan base wako?
Na watu wote ambao wanaangalia kipindi kwa sasa hivi on YouTube channel ya Ngagesa,
Ngagesa. Point of collection Ngagesa.
maana inakuwa kama kusubscribe. Okay, wamsupport Sultana. Mimi Hawa Thabit Abdul kama nilivyosema mwanzo, natumia jina la Official Sultana kwenye all digital platforms, Instagram, TikTok, Official Sultana, watakuta kazi zangu pale. Wasapoti mziki mzuri, wanisapoti. Wasapoti pia hata hii video hii imeenda, nimefanya na Dogo Elisha. Kuna mama shughuli special kwa wanawake wote tunaopenda kutunzana, sio shida zetu. Yes, kwa hiyo wasapoti Mituno Empire.
Udugu.
Yeah. Wasapoti mziki mzuri wa Sultana.
Anaitwa Sultana, anaitwa Temperature Tatino Golden Voice, you know that thing. Subscribe kupitia Ngagesa Online TV, utakuwa umetisha sana. Pia natamani nione comment yako hapo chini, bila kusahau neno likes. Till next time, bye.